Yes, tuzungumze soka. Niko na coach Zuberi Mkalaboko hapa, tunazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii ambayo inapigwa pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Pointi ya msingi, sisi tunazungumza hapa mambo mengi sana, pia una nafasi ya kuchochea komenti yako kwa kile ambacho unakiona kuelekea mchezo huo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. KP Auto Color wanatupa udhamini mkubwa sana, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi zao hizi aina mbalimbali za magari utazipata pale kama 2K, Metallic, NC, Hardener, Standard, High Gloss, zote ziko pale zinapatikana, na pia wanakutumia mzigo mkoani popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa. Namba zao zipo mwisho kwenye tangazo hapo. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Coach Zuberi Mkalaboko, habari?
Salama, kwema.
Mimi niko vizuri kabisa bwana. Tuzungumzie game ya mchezo wa kirafiki ambao imechezwa kwenye tamasha kilele cha wiki ya mwananchi, Yanga Day maarufu. Wamecheza wamefungwa goli 2-1. Matokeo kwako yako vipi?
Yaani matokeo kwa Yanga ni ubani, sio dua. Kama kuchoma ubani tu, sio dua. Unaweza ukachoma ubani na isiwe dua. Kwa maana ni kwamba mechi kama zile mara zote kwa walimu na timu ndani ya msimu, hususan za matamasha, inakuwa ni mechi za matazamio kama dressing table. Ile mechi ni dressing table kwa Young Africans. Unajiangalia, haujapendeza, unajirekebisha, ndio unatoka nje. Mechi ambayo mara nyingi inakupa nafasi kukagua mambo ya muhimu. Unajua timu yoyote katika football ili ifungwe kunakuwa na mambo manne. Wanasema physical lapse, kama labda mmecheza mechi nyingi hamjapata mapumziko mnaweza mkafungwa. Lakini pia kuna tactical error, makosa ya kimbinu, mnaweza mkafungwa. Lakini vile vile anaweza kawa ni opponent capacity, ubora wa mpinzani wako pia unaweza kukufungisha. Lakini wakati mwingine tunazungumzia nidhamu ya huo mchezo pia inaweza kukufungisha. Yanga wamefungwa, kati ya hivyo vitu vilivyofanya wafungwe, miongoni mwa hivyo vinavipata. Walifungwa kwa sababu ya tactical error. Kwa nini tactical error? Wao walicheza hii mechi kama kujaribu wachezaji, lakini wenzao walikuwa katika utimamu sana mapambano. Naweza kuona hata aina ya mabadiliko walikuwa wanafanya kwenye timu yalikuwa yanaonyesha wanakwenda kucheza mchezo mgumu katika mazingira mepesi. Anaingia Casemiro, height yake fupi, anakaa kama kiungo mkabaji, timu haitembei. Timu ya kipindi cha kwanza ilikuwa na uwezo mzuri wa kutengeneza pressure, kunyang'anya mpira na kujaribu kutengeneza mashambulizi. Timu ya pili ikaonekana timu nzuri ikiwa na mpira, si nzuri bila mpira. Unaona, ikawa imefanya makosa na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho pia unakitazama kwenye mechi ile. Imetoa nafasi kwa dressing table kwa sababu ni moja ya mechi ambayo tumegundua na kuona baadhi ya sajili za Young Africans wana wachezaji wazuri kwenye timu, japo hawakutuonesha timu nzuri. Unajua kuwa na wachezaji wazuri ni kitu kingine, lakini kupata timu nzuri pia ni kitu kingine. Lakini pia katika mchezo ule ule tumegundua baadhi ya wachezaji ambao hawawezi kuwa msaada mkubwa sana kwa timu kwa aina ya viwango vyao vya kati, lakini kuna wachezaji ambao tumeona uwezo wao mzuri katika timu. Sasa nini ambacho kimebaki kwa kocha Manqoba ni namna sasa ya kuchagua kikosi chake bora kuingia kwenye mechi za ushindani kupitia mechi ambayo tumeiona jana. Sababu jana ilikuwa inatupa nafasi kwa namna timu ilikuwa inacheza Young Africans, japo kwenye basics unaweza kusema wao hawakuwa na muunganiko mzuri sana ukilinganisha na wale Aigles du Congo ambao kiuhalisia wao ni kama timu ambayo ina muunganiko mzuri na muonekano wana display vizuri, wanacheza kwa kushindana, wanakaa kwenye pattern kwa usahihi sana. Lakini Young Africans tunagundua bado ni timu ambayo kama hakuna maelewano ya ujumuifu wa timu, wanasema watu wa mpira coordination, wanacheza sawa, lakini wanacheza katika mazingira ambayo unawapa shinikizo, unagundua hakuna ujumuifu wa timu, inabaki ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Na hii unaliona kuanzia kikosi cha kwanza kilichopangwa na cha pili. Lakini kwa kuwa ni mechi ambayo waliitumia wao kama turubai la kuanikia mpunga ili uone mpunga unavyoanika, kwa hivyo huwezi kuona quality yake. Hicho ndio kitu ambacho kimeonekana kwenye ule mchezo, lakini kwa kweli hautoshi kwamba Yanga ndio wako vile, lakini imetosha kuonesha aina ya wachezaji bora ambao Yanga Africans wako nao na pengine wanaanza nao msimu kwenye baadhi ya nafasi muhimu. Lakini pia imeonesha maeneo ambayo Yanga pia wana mapungufu kupitia mchezo ule. Kwa mfano wote Yanga na Simba mechi zao mbili, eneo la namba 10 Yanga na Simba ni koti la suti bila kifungo.
Eneo la namba 10.
Eneo namba 10 Yanga na Simba koti la suti bila kifungo. Wanapokwenda kwenye CAF Champions League hawana namba 10 anayeweza kuwa sindano kwenye puto, arahisishe kazi ya kumuunganisha namba 9 na viungo kwenda eneo la mwisho kufanya mashambulizi. Hawana namba 10 ambaye anaweza kuwa ni dragging markers, akawa anahamisha matukio. Fanya mikimbio mizuri kumpa nafasi namba 9 yake, fanya mikimbio mizuri kuwapa nafasi viungo wake wanapokwenda kulishambulia lango. Lakini pia Yanga wamecheza jana, huoni ile double teaming Kuongezeka wanapokuwa wanafanya mashambulizi. Wakiwa wanafanya mashambulizi, mtu anakwenda kama mshale uliotupwa peke yake, anakimbia kimbia, na ndio maana unaweza kuona Shalulile muda mwingi alikuwa wanamskani wapinzani. Sasa kwa kuwa ile ni mechi ambayo imedisplay vile, namsubiri kumuona Manqoba kwenye mechi ya ushindani akiwa ametengeneza kikosi chake cha ushindani. Na kweli kakiri hata yeye katika mahojiano kwamba ilikuwa ni mechi ambayo ilijaribu kutoa nafasi kwa kila mchezaji, lakini tunataka tuone hao wachezaji ambao watawapa nafasi kucheza kwenye timu mechi ya ushindani. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naitazama kama dressing table tu. Ukienda kujitazama na kujipodoa, ukiona hujakaa sawa unajirekebisha, ndio unakwenda kwenye matukio muhimu.
Eneo la mchezaji mmoja mmoja, pengine nini umekiona na wachezaji wapi ambao kwako unaona kabisa usajili Yanga wamefanya vizuri?
Nadhani nimemtazama yule Kangwanda, nimemtazama Zukwane, nimemuona Mwijage, nimemuona hata Sheikh. Hakupata nafasi za kucheza, lakini mchezaji unamwangalia anavyojiposition, anavyopokea mipira, anaweza kupokea mipira kwenye pressure, ni kwamba hakukutengeneza nafasi nzuri za kufanya matukio. Nimemuona Shalulile Peter anadhihirisha ukubwa wake, aina ya goli alilofunga. Mipira mingine yote ilikuwa anamkosa, alikuwa anakaa kwenye sehemu sahihi na mkosa, lakini alipopata mpira sehemu sahihi kaleta madhara. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye hatakiwi kupewa mpira kwenye sanduku. Shalulile ni mshambuliaji ambaye nasema hatakiwi kupata mpira kwenye sanduku. Mwangaike naye, lakini akipata mpira kwenye sanduku, sumu ya panya. Shalulile ni sumu ya panya, hatakiwi kupata mpira kwenye sanduku, anakuua unuki. Shalulile ni sumu ya panya, anakuua unuki. Hutakiwi kumpa mpira kwenye sanduku kwa sababu ya hiyo capacity yake, uwezo wake wa kutumia nafasi zina pressure. Nilikuwa nasema juzi hapa wakati namtazama yule Ibrahim Doumbia kwamba ni mshambuliaji ambaye atakuwa atengeneza hiyo nafasi rahisi. Shalulile ule mpira kwa mshambuliaji wa kawaida, ile touch yake ya kwanza tu haupati, lakini kaupata na kaenda kufanya matukio ambayo yamempa faida kucheza. Kwa hiyo mimi namtazama huu ni sumu ya panya ya tambi, inaua panya anuki. Hataki kupata mpira kwenye sanduku, ana hatari kubwa.
Na tukiangalia pengine kwenye performance ya jana katika hawa wachezaji wa ndani, Mwijage amekuwa akitajwa sana. Unamuona kwa kile ambacho amekifanya, pengine anaweza kutengeneza imani kwa kocha Manqoba.
Na sio Mwijage, yule bwana mdogo Muhsin ambaye kihalisia amepandishwa kutoka timu ndogo, alikuwa anacheza namba 10, lakini jana akacheza fullback. Mwijage ni mchezaji mzuri sana. Mwijage ni mchezaji mzuri, industrious, mchezaji ana uwezo, ana nguvu, ana kasi, ana ufundi wa hali ya juu, anaweza kupiga pasi ngumu ndani. Unajua moja ya maeneo ambayo tumekuwa tukikosa Watanzania wazuri ni wale viungo wazuri wa kupiga pasi ngumu ndani. Mwijage ana tani ndani. Sio kiungo ambaye anapenda kukimbia kwenye uso wa mpira. Yeye anachotaka mpira ukae mguuni, atani ndani. Sasa kwa namna ufundi wake alivyouona, ni bwana mdogo mzuri sana. Mechi ile ina pressure kubwa. Unajua ile ni CAF Champions League material game ambayo Mwijage anadhihirisha ubora. Na anasema Manqoba kuna wakati asiwapangie watu historia na viongozi wa Yanga wasiingilie ingilie. Waache Mwijage atumike anavyotaka Manqoba. Kila mtu kamuona. Kila mtu anatamani kumuona Mwijage anacheza mechi ya dabi. Fundi yule mtoto. Ana uwezo kabisa. Ana uwezo, yani ana uwezo. Kwanza ana movement nyingi kwa sababu ya pesi yake kubwa. Ni full match pace anayo, na ni mchezaji ambaye ana ufundi Mwijage. Wala kumuelezea elezea uweze. Yule mpe mpira tu utamuona. Mimi nilikuwa sijapata nafasi kumtazama kwa upana, lakini kwa mechi ile ya jana ni mtu ambaye anafanya matukio mengi kwa usahihi. Hapotezi mpira kirahisi, upokanyi mpira kirahisi. Anaweza kupiga pass zile ambazo tunasema proceeding pass, anapiga progress pass, anasogeza timu juu. Yeye akinyang'anya mpira anachoface ni kupita ndani na anaanza kupita nje. Sasa ni mchezaji ambaye ana nguvu kubwa hiyo na hana hofu na mpira. Swala la kuwa na mpira yeye kwa discipline yote anayo. Kwa hivyo moja kitu ambacho natakiwa yule ni kumtengenezea free role, kwa sababu ni bwana mdogo ambaye anafanya rotating cast, anazunguka maeneo mengi kuleta madhara. Mwijage ni bwana mdogo hatari sana.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original bora kabisa za magari kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi aina mbalimbali kama 2K, High Gloss, NC, Metallic na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Wewe kama ni fundi wa magari, unapaka rangi magari au unamiliki garage kupata rangi bora kwa ajili ya kazi ya mteja wako, basi fika pale KP Auto Color upate rangi original kabisa. Pia kama wewe unamiliki gari unahitaji rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Wanapatikana Ilala, karibu kabisa na Machinga Complex. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.